Habari za wakati huu mtazamaji, tuko hapa katika soko kuu la Kariakoo jijini Dar es Salaam, ambapo kama unafahamu usiku wa kuamkia leo soko hili limeungua na moto. Kiukweli ni athari kubwa sana ambayo wameipata wafanyabiashara wa soko hili, na hapa tuko na baadhi ya wafanyabiashara ambao wao tunaweza tukazungumza nao mawili matatu, kuwapa pole, lakini pia wakazungumzia athari kubwa ambayo wameipata kutokana na kuungua kwa soko hili. Dada, habari?
Salama, habari.
Nzuri. Unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Neema.
Sauti yako kidogo iko chini, pole, lakini najua una mtihani wa kuunguliwa soko, lakini kidogo unaweza kuongeza sauti.
Sawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Neema.
Wewe unafanya biashara gani katika soko hili?
Mimi nafanya mafuta ya asili. Yes, nauza mafuta ya asili na deal na mafuta ya asili sokoni.
Ni mmoja kati ya watu ambao wameathirika kwenye upande wa soko katika duka lako kuungua, au kwa upande wako iko vipi, unaweza kutuelezea?
Hapana, kusema ukweli upande wangu sisi sijapata tatizo lolote, lakini nimeona majirani zangu wamepata matatizo, wameunguziwa, kwa kweli imetuathiri. Yaani na kwa upande wangu imeniathiri pia kwa sababu nikiona wafanyabiashara wenzangu kama vile wanalia, wanafanya nini, kwa kweli tumepata mtihani mkubwa.
Poleni sana. Kwa upande wako umesikia labda wamesema chanzo cha moto ni kitu gani?
Hapana, mpaka sasa hivi chanzo bado hakijajulikana, tunasubiri uchunguzi kamilike.
Ulikuwa ni watu wa miongoni umefika kipindi moto unawaka au na wewe umefika baada ya fire kuwa wameshazima?
Hapana, mimi nilikuwa tayari nishaondoka, nilifika usiku sana kwenye mida kama saa 5 hivi mpaka saa 7 nilikuwepo hapa. Kwa hiyo nilikuta tayari fire wako kwenye kazi zao, lakini moto wakati unaanza kabisa sikuwepo.
Hebu tuhadisie kidogo, labda wewe taarifa za kuungua kwa soko hili umeipata muda gani, na baada ya kufika ulikuta hali gani iliyokuwa ikiendelea?
Habari za kuungua nimepata kwenye mida kama ya saa 4 hivi, nilitumiwa message na mwenzangu. Baadaye watu wakaanza kunipigia kwamba Neema, kule soko linaungua. Na nilivyofika mimi kidogo nilichelewa kwa sababu wanasema ulianzia juu. Kwa mimi nilivyofika nikakuta tayari fire washaanza kufanya kazi yao, kwa sababu nilifika late kidogo, nilifika kama mida ya saa 5 kama sikosei saa. Yes, nilikuta tayari watu wameanza kupungua pungua, lakini nilikuta mama wanalia, wanalia vitu vyao vimeungua ndani. Kwa hiyo
Una mtu wako wa karibu labda ambaye ameunguliwa na vitu huku ndani, unaweza ukatuelezea kidogo athari aliyoipata kwa upande wake kama uko naye?
hapana, kwa mtu ambaye anayemfahamu aliunguliwa hapana, kwa sababu niko mimi upande huu wa huku, upande huu tumeokoka.
Nyinyi moto hujafika.
Yes, moto hujafika, umeanzia juu, sisi upande wetu nashukuru tumepona.
Umebahatika kuingia ndani huko kwa upande mwingine ambao wameungua kabisa, unaweza kutuelezea kidogo, sababu tumefika tayari wameshafunga, wako wanaendelea kufanya uchunguzi. Umebahatika kuingia huko ndani?
Hapana, sijabahatika kwa sababu mimi tangu muda anaofika ule usiku nilikuta tayari wameshazuia kila kona, haturuhusiwi kuingia. Basi sijafika.
Haya, asante, poleni.
Asante sana.
Mi kwa majina naitwa Halfani Ngaswila, naishi Mbezi ila nafanya kazi maeneo ya Kariakoo huko. Kuna jambo nimepita muda si mrefu, yani kwa muda huu tu nimeliona soko linateketea, lakini sasa ninashangaa kuteketea kwa soko na linaendelea kuwaka mpaka sasa hivi, kwamba ina maana fire hakuna. Hilo jambo la kwanza ndio ninachojiuliza mimi. Na jambo lingine nashangaa ili soko limejengwa mwaka 74. Yaani toka miaka ya 74 na lilijengwa na jeshi la Ujerumani. Sawa hiyo, yani mchoro wa soko aliotoa mchoro huu ni Mtanzania, lakini aliyejenga soko hili ni Mjerumani. Sasa inakuwaje toka miaka ya 74 soko lije liungue leo? Mimi kama Mtanzania kidogo, mimi kama Mtanzania na wasiwasi.
Una wasiwasi na nini?
Wasiwasi wangu kwamba ule uongozi wa soko uliosimamishwa nao pia ungechunguzwa.
Aha, kuna uongozi wa soko ulisimamishwa, ule ambao Mheshimiwa Rais aliwasimamisha siku ile.
Ni kweli kabisa. Mheshimiwa Rais alisimamisha uongozi wa soko, nao pia ulitakiwa uchunguzwe juzi tu. Sasa kwa nini toka miaka ya 74 hata mwezi mmoja haujafika, toka miaka ya 74 soko lije liungue leo? Wewe na kuingia akilini kweli?
Kwani kwa muda ambao umefika hapa umesikia chanzo cha moto ni nini? Umefahamishwa au umetambua hilo kwamba chanzo cha moto ni kitu fulani?
Sikupata chanzo cha moto, ila nilikuwa yani kwamba hapa mimi napita tu naliona soko ndio linateketea, na nimepatwa na mshangao mkubwa sana kwa sababu toka miaka hiyo mpaka leo hii soko halijawahi kuungua, hata mwaka mmoja haijawahi kutokea.
Kwa nini unasema kwamba uongozi uliopita uchunguzwe? Unahisi kuna kitu gani?
Nasema hivyo kwa sababu gani?
Sio kwamba na watuhumu wao kwamba ndio wamesababisha hivyo, ila isipokuwa na wao wachunguzwe, kwa sababu toka miaka hiyo uongozi hujawahi kusimamishwa hapo. Kwa hiyo ina maana kwamba nasemea kwamba wachunguzwe na wao pia vile vile, kwa sababu hapo mali za watu nyingi yani kwamba mali nyingi zimeteketea, watu wamechukua mikopo benki, alafu mle ndani ya soko kuna vyeleani mle, kuna madawa ya pembejeo, kuna nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa na shauri, naishauri kama serikali na wao pia wawachunguze wale. Yani kwamba hayo ndo maoni yangu mimi. Wewe umenioje kwa ajili ya kutaka maoni, na hayo ndo maoni yangu mimi, na wale wanatakiwa wachunguzwe. Toka kwa nini kwa nini jongo kwa nini soko lijengwe toka miaka 74 mpaka leo ndo lije liungue? Kwa Watanzania niliokuwa nao hapa wanasema kabisa baada ya kusimamishwa uongozi. Hatuwatuhumu kwamba wao ndo wamefanya kitu hichi, ila isipokuwa kwamba kwa nini waliposimamishwa wao tu hata baada ya mwezi mmoja bado soko liteketee? Kwa sababu mimi na marafiki zangu pale wamefungua biashara zao zimepotea, yani mali zao mpaka sasa bado zinaendelea kuteketea.
Wao pia.
Watalipwa na nini wale? Na unajua kabisa bima, kawaida ya bima likikutokea majanga yoyote mpaka bima yani kuja kukulipa wewe, ule mzunguko wake ni mkubwa sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa naiomba serikali kitu ambacho cha kukiimarisha, wajaribu yani kwamba kuliimarisha jeshi la zimamoto. Waliimarishe jeshi la zimamoto kuanzia nyenzo mpaka na wale ambao wanaozima moto. Wajaribu kuweka dry powder, kuwaelimisha pia wafanyabiashara wanaofanya biashara ndani ya lile soko, kwa sababu hata kama linaweza kutokea swala kama lile na kwamba na yule mfanyabiashara dry powder hanaiona, lakini kwamba hanashindwa kuitumia. Kwa hiyo maana kwamba elimu itolewe kwa wafanyabiashara wote waliokuwa kwenye eneo hili, sio sokoni tu mle, hata hawa waliokuwa humu nao pia wapewe elimu ile, yani iwe kama semina.
Asante, asante kwa maoni yako. Hapa nyuma pia kuna kaka alikuwa anazungumza, tunaweza tukazungumza naye ukatufahamisha kwa majina yako pia ukazungumzia kuungua kwa soko hili pia.
Mimi kwa jina naitwa Mustafa Hamisi Kweru. Mimi ni mfanyabiashara ndogo ndogo kama unavyoniona, nimejikoki, lakini kuungua kwa soko hili nimesikitika sana, kwa maana ni soko ambalo tunategemea vitu vingi, mahitaji mengi, si wa Tanzania tu, mpaka hata si ambao sio wa Tanzania, wageni ambao wanakuja hapa lazima waje sokoni Kariakoo kuangalia bidhaa zote zile na zinapatikana, kuanzia mboga mboga, kila kitu kinapatikana. Mimi kwa maoni yangu makubwa, kwanza naistumu kwanza our fire extinguisher, our fire kama fire, na washtumu sana. Hivi toka jana usiku au toka lilivyoanza kuungua soko mpaka mida hii bado linaungua. Hivi fire wanafanya kazi gani sasa? Na kujiuliza, hata mimi na wewe tujiulize, au wananchi wajiulize, fire wanafanya kazi gani? Hakuna kazi wanafanya. Lakini vile vile umo mwani kwa kila mwezi huwa wanachukua hela kwa wafanyabiashara hao hao, kwa sababu majanga ya moto kama haya. Sasa kama wanachukua majani hela kwa majanga ya moto kama haya, inashindwa kudhibiti. Kwa hiyo wana udhibiti ule wa maji ya kizamani. Watu sasa hivi wana nyenzo tofauti ambazo sio kama kila kimataifa. Maana soko la kimataifa. Kwa hiyo toka mwaka 70 na ngapi? Toka 74 imejengwa na Mjerumani mpaka leo. Maana hata uongozi wa soko wenyewe haujajiongeza kusema angalau tu na vitu vya muhimu vya kuweza likitokea janga kama hili viweze kusaidia. Kwa hiyo jeshi la polisi au fire extinguisher wenyewe hawa naona wameshindwa kazi. Wameshindwa kazi, wameshindwa kazi. Alafu lingine la kujiuliza vingine, kiukweli Mheshimiwa Rais kwa mapenzi yake, baada ya kuona, baada ya kufanya mchakato wa kujaribu kuchunguza pale na kusomesha baada ya viongozi, nafikiri kuna mkanganyiko ambao tayari wanajikanganyika. Ile sasa ili kutoa ushahidi uliokamilika, Lazima liungue. Na inawezekana kabisa huenda umefanya swala kama ili kuondoa ushahidi kabisa ambao uliopo mle. Umeona bwana? Kwa cha msingi watu kwanza wao nguvuni wakamatwe. Umeona bwana? Wakamatwe kwanza, wachukuliwe hatua stahiki na kuchunguzwa, wachunguzwe, kwa maana hakuna zaidi ya miezi miwili toka wasimamishwe jengo linaungua. Ni kitu ambacho haiwezekani. Lingine vile vile yani, wafanyabiashara pia na wasii, hata kama sio soko hili ambao waliopo humo, hata masoko mengine tofauti, lazima angalau kuna vizima moto ambavyo vinasaba ambavyo vinaweza kwa wakati huu ukatoka pap mara moja ukajaribu kuzima kabla hata kuenea, lakini pale hawana, na vinauzwa mule mule, kila kitu kinauzwa mule mule, hakuna bidhaa ambayo haipo mule, lakini wameshindwa ile. Kwa sababu gani? Hakuna elimu kwa wananchi linapotokea janga kama hili kuweza kulidhibiti kwa aina ya kuzima moto kwa aina ya poda au ya maji na kadhalika. Kwa cha msingi mimi nimesikitika sana kwanza, haswa fire na natumia lawama zote fire. Hao wote hawa kweli kabisa.
Pole sana.
Sisi tunatabika sana kwa wafanya biashara wa pale, na hata hivyo wageni wanaokuja pale kuchukua bidhaa pale wataenda kuchukulia wapi? Ni soko ambalo la kila kitu unachokijua wewe. Yangu maoni yangu mimi ni hayo.
Asante na pole sana.
Nashukuru, asante bwana.
Asante sana. Mimi naitwa Mohamed Juma Mohamed, ni mkazi wa Dar es Salaam na ni mwananchi wa Tanzania. Kiukweli hali hii iliyotokea hapa Kariakoo sokoni ni hali si nzuri sana, ni hali ya kusikitisha kwa sababu baina ya sisi wananchi ambao tunakuja kufanya biashara ndogo ndogo, tunakuja kununua vitu mahitaji maalum ambayo tunakuja kuwafuata hapa sokoni. Jana mimi mida saa 1:30 wakati niko nyumbani nikafuatilia hii hali mpaka saa 6 usiku. Kiukweli nilisikitika sana kutokana tuna ndugu zetu wengi wa Tanzania ambao ndugu zetu wa makazi wa Dar es Salaam wanafanya biashara hapa katika ile soko ndani na nje. Kwa maana hiyo wengi wao ambao wanafanya biashara hasa wale wa ndani katika kama wanauza pembejeo, kuna vitu aina mbalimbali vya gharama wanafanya zile biashara pale. Sasa kwa utokeaji athari hii ambayo iliyotokea hapa, kiukweli hakuna mwananchi yote wa Tanzania aliyofurahia swala hili. Sote tuko katika mahudhuni, tunahuzunika kiukweli, na tunawaonelea huruma ndugu zetu ambao mali zao ziliopotea, wengine wamechukua mikopo juzi juzi tu mtu pale katika biashara ile. Unaona bwana. Sasa kwa maana hiyo hisi tu sisi tukae kwa umoja wakati huu mgumu tuliokuwa nao, tuwape pole ndugu zetu na kuwafariji katika hali haya iliyotokea. Lakini vile vile pia kwa wito wangu kwa ndugu zetu, kwa ndugu zangu wa Tanzania, unaona bwana, na serikali yetu, tunaomba msaada ambao vitu kama hivi huwa vinapotokea ajali kama hizi za moto, kwamba basi vyombo ambavyo vyahusika vya usalama, unaona bwana, vinatakiwa viwe makini sana, kama zima moto, askari polisi katika masuala ya ulinzi, kwa sababu kuna wengine pale pale jana si kwamba wamekuja kwa sababu ya kuokoa, wamekuja kwa sababu ya kuiba. Unaona ndiyo kuna wizi umefanyika, kwa sababu kuna mmoja mimi katika kufuatilia niliona pia alikamatwa pale pale usiku, akawa wataka kumwadhibu, wakaondoka na vyombo vya usalama.
Oh, kuna wizi pia umefanyika.
Kiukweli sasa ile si uzalendo. Uzalendo vizuri zaidi mnapoona mwenzako kapata majanga, nenda mkimbilie ukamsaidie. Hata dini pia zimezungumza kwamba mwenzako anapopata majanga basi mfuatilie mbio ukamsaidie, ni ndugu yako. Sisi wa Tanzania tunatakiwa tusaidiane katika matatizo na majanga kama hayo. Kwa maneno, serikali inatakiwa iwe makini, haswa vyombo vya ulinzi. Unaona bwana, na usalama. Ni kweli walikuwepo jana wamejitahidi, lakini wafanyabiashara wengi katika kuhojiwa na media pale huwa walisikitika sana na kuwa kutupia lawama fire, kwamba huwa mara nyingi wamefika pale wamechelewa, alafu na fire pia vile vile kwa zinakusha maji, wameshindwa kudhibiti ule moto kwa hali ya haraka. Kwa maana ndo mpaka wale maafa yakazidi kuendelea. Ni mpaka leo hii moto ambao unaendelea, hatujui mpaka sasa hivi ndani ni nini na nini, ambao wafanyabiashara, kwa sababu kila wafanyabiashara ni wengi pale ndani, hatujui kila mmoja alikuwa anamiliki kiasi gani, vitu vya bajeti gani. Kuna wengine wamechukua mikopo mikubwa benki, kuna wengine wamekuwa na mitaji yao midogo midogo pale pale pia walikuwepo, lakini ndio hivyo, kila mmoja analia kwa upande wake. Unaona bwana, kubwa tu ninachokitoa wito mkubwa kwa serikali yetu, mambo sehemu kama hizi ambazo za masoko, majengo makubwa makubwa haya, inatakiwa sana kuna vitu ambavyo vinaweza kutusaidia inapotokea emergency kama zile, kwa sababu kuna miundombinu ya kisasa, kuna teknolojia za kisasa, Basi zinahitajika zifanyike kama pale, ziwekwe kama pale, kwa maana hiyo hata ving'ora au kuna sijui ma fire extinguisher, kuna nini poda, yani kama vyombo vyetu vya usalama kama fire wanatakiwa wawe na poda za kuzimia. Unaona bwana, kuna mioto mingine haizimwi na maji tu, inatakiwa izimwe. Kuna moto mwingine kama mafuta, makemiko na nini, saa nyingine ni poda ndio inatumika pale kuzimia. Unaona bwana, na hata pia vile vile katika jana kuangalia mwandishi wa habari mmoja alimhoji mnani afisa wa fire, akamwambia tulikuwa na gari hapa lina mkonga mrefu, vipi kwani lile gari halifai kutumika hapa? Akasema lile bwana linataka magorofa marefu sana, kwa hapa halifai kutumika. Sasa sehemu kama hii pana gorofa mbili, pana roshan mbili na kuna makemikali ndani na moto ushatokea. Kwa maana hiyo ilikuwa inatakiwa pia, inawezekana walikuwa ifike ile gari yenye ule mnara, watu wapande juu, maji yalikuwa yamiminwe kwa juu. Unaona, lakini wakasema tunaweza kudhibiti, tuna gari zetu hizi za chini. Kwa maana hiyo pia nayo kiukweli bado vyombo vyetu vya ulinzi tunataka wawe na weledi zaidi na serikali iwaimarishe zaidi katika mitihani kama hii.
Kama ambavyo tumekufahamisha, tuko katika soko kuu la Kariakoo ambalo usiku wa kuamkia leo limepata ajali ya moto, na hapa tupo na mwenyekiti wa soko hili. Tumekuja tuzungumze naye akiwa kama mwenyekiti, atujuze kuhusiana na athari kubwa ambayo ameipata katika ajali hii ya soko, lakini pia na mengine mengi kuhusiana na ajali hii ya moto. Kuna vitu vingi sana tumezungumza na wananchi na wafanyabiashara wamevizungumza. Kama mwenyekiti atatupatia majibu. Anko, habari yako? Unaitwa nani kwa majina na tuzungumzie janga hili la moto.
Mimi naitwa John Francis Shao, ni mwenyekiti wa soko kuu la Kariakoo.
Pole kwanza na ajali hii mlioipata.
Asante sana, ajali tuliyoipata ni kubwa sana. Kwa hiyo hivi tunapambana kuuzima wa moto uliotokea jana majira ya kwenye saa 1:30 hivi, ambao moto umekuwa ni mkubwa mno, umeteketeza mali nyingi sana za wafanyabiashara. Kwa hiyo bado tunapambana nao kuuzima mpaka mida hii ya mchana huo.
Kwa haraka haraka, labda mmefanya tathmini ni kama kiasi gani cha mali ambacho kimeteketea?
Mali zilizopotea zitakuwa ni za mamilioni mengi sana, sababu tuko wafanyabiashara wengi na biashara tunazouza kuna pembejeo za kilimo, kuna majenereta na mambo mengi ambayo thamani yake ni kubwa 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 sana.
Poleni sana. Ukiwa kama mwenyekiti, umetujuze moto ulitokea majira ya saa ngapi, na wewe ulikuwa uko bado hapa sokoni au ulikuwa umeshafunga na umeenda nyumbani?
Mimi nilipigiwa simu kwenye muda wa saa 2 kama na nusu hivi kwamba soko linateketea, ikabidi nitoke zangu nyumbani spidi.
Unakaa maeneo ya jirani hapa au unakaa umbali mrefu?
Nakaa Kijitonyama, sio mbali sana na hapa, lakini baada ya kufika kuta moto umepamba kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo watu wanasema kwenye kuanzia 1:30 hivi ndio ulianza. Sasa mpaka fire inafika kwenye saa 2:30 moto ulikuwa ushafika sehemu juu kabisa, ushazunguka, yani ushateketeza soko kwa kiasi kikubwa sana.
Muda uliofika wewe ulikuwa bado fire hawajafika hapa?
Fire ilikuwa bado haijafika bado.
Na walitumia muda gani kwa muda ambao ulifika wewe kuweza kuwafahamisha kama mwenyekiti kwamba tuna ajali imetokea? Walitumia muda gani mpaka kufika hapa?
Kwa vile walikotoka, sababu kuna nyingine za airport, kuna nyingine za bandari, lakini walichukua muda mpaka nafika kwenye kuanzia saa 2 hiyo na nusu ndio zikaja kaja nyingine nyingine mpaka kuna pambazuka.
Unadhani wamekwama wapi labda mpaka sasa hivi bado moto haujazimika kabisa?
Kwa kweli moto ulikuwa ni mkubwa na miundombinu ya soko nayo ilikuwa ni chakavu. Kuna soko lenyewe lilikuwa la facility zake zamani, lilikuwa lina uwezo wa kuzima moto lenyewe, lilikuwa lina uwezo wa maji ya storage kwa ajili ya kuzimia moto, lakini uongozi ulikuwa haujali, na tulikuwa tunajaribu kuwaelezea bwana, kuna siku itatokea janga la moto, kuna siku, wakawa uongozi hatusikilizi kabisa.
Ina maana hivi vitu ambavyo unavisema vilikuwemo humu humu ndani ya soko?
Hivyo vitu vilikuwemo, lakini walikuja wakazembea, wakaving'oa, wakaweka maduka, yani ile miundombinu ya kuzimia moto walikuja wakaing'oa, wakai destroy kabisa, kwa tena wala moto ukitokea mwezi kuuzima.
Tulikuwa tunazungumza na baadhi ya wafanyabiashara pamoja na wakazi wa Dar es Salaam ambao wamefika eneo hili. Lawama kubwa wanazitupia kwa uongozi. Wanasema kwamba uongozi umekuwa ni wa kizembe sana mpaka wameshindwa kusaidia kuweza kuokoa mali za wafanyabiashara. Kwanza tukianzia katika hili, umeshazisikia kauli hizi au ndo kwanza unasikia kwa mara ya kwanza?
Hizo kauli ya kwamba uzembe, mimi ni mwenyekiti nalifahamu hilo kwa zaidi ya miaka 20 tulikuwa tunapambana nalo kwamba waweke mipangilio mzuri wa biashara, nafasi za biashara zionekane, na vile vile upangaji wao ulikuwa unasababisha na sisi tunawaeleza kwamba itakuja kutokea ajali, kuna siku itatokea moto hapa, nadhani mtashindwa kabisa kuja kuudhibiti, na ndicho kilichotokea hicho.
Lakini pia tulipokuwa tukizungumza pia na wafanyabiashara baadhi na hata wakazi wa Dar es Salaam, wanasema pia kuna ule uongozi ambao Mheshimiwa Rais aliuondoa. Kuna siku alikuja hapa sokoni akauondoa, nyinyi ndo mkaja mkawa viongozi. Wanasema labda pia kuna namna ambayo mmekuwa hamuelewani, imekuwa chanzo cha wao pia labda kufanya lolote lile katika moto.
Hilo siwezi kulisemea sana kwa ndani, sababu kila mtu ana dhamira yake ndani ya roho yake, lakini ule uongozi uliokuwa sio sikivu alioondoa rais, kweli aliondoa, lakini kuna baadhi ya wafanyakazi waliendelea kuwepo. Sasa hatufahamu waliofanya sabotage hiyo ni watu gani, lakini kwa kweli viongozi wa soko hili si wasikivu hata kidogo.
Na wewe ukiwemo, au mbona unasema viongozi na wewe pia ni mwenyekiti?
Mimi ni mwenyekiti wa wafanya biashara. Ina maana ule uongozi ulikuwepo ulikuwa wala hauna ushirikiano na wafanya biashara, walikuwa wanafanya mambo yao kivyao.
Aha, hapa sasa nimekupata. Kuna utofauti ya uongozi unaosimamia soko hili na kiongozi wa wafanyabiashara.
Ndiyo. Sisi ni viongozi wafanya biashara ambao tunachukua matatizo yao tunayapeleka kwenye management.
Okay. Ya uongozi wa soko.
Ila ule management yenyewe imekuwa si sikivu. Kwa hiyo wanafanya wanavyojua wao mpaka haya mambo yanatokea.
Labda kwa haraka haraka mmefuatilia, mmejua chanzo cha moto huu ni nini?
Kwa kweli ni mapema mno, hatuwezi kufahamu sababu na ulikuwa ni moshi mwingi umetoka. Nadhani wataalamu wa moto wako huko ndani, wao wanaweza kuja kutueleza kwamba umesababishwa na nini.
Kuna baadhi ya wafanyabiashara walikuwa wanalalamika, wanasema mmekuwa mkiwatoza fedha kwa ajili ya kuchangia miundombinu za soko, lakini hawajaona faida ya zile fedha zao ambazo mmekuwa mkiwatoza mpaka majanga haya yanatokea hajaweza kudhibitiwa.
Hilo la kutozwa pesa hilo hakuna. Nani, kazi ya kutengeneza soko lenyewe ilikuwa inafanyika na shirika ndo sisi tunalipa kodi kama wapangaji. Kwa hiyo shirika ndo lenyewe ndo lenye mandate ya kutengeneza soko.
Poleni sana kwa majanga babangu.
Asante sana.